Ni kweli bandari imeuzwa, usidanganyane. Watu wanaweza wakadanganywa ni wale ambao shule hawakwenda. Na sakata la bandari halijaanza leo wala jana, limeanza kuanzia kipindi cha Kikwete, bandari ya Bagamoyo. Na Magufuli alipoingia madarakani tu, temu yake ya kwanza kabisa, ugomvi wake mkubwa ulikuwa ni bandari. Kwa nini? Kwa sababu ndio mlango mkuu wa uingizaji wa mapato mengi ya serikali kwa wakati mmoja, achana na njia nyingine ambazo za kudonoa donoa, lakini bandari is the biggest way to collect revenue for the government. Na kipindi Kikwete yuko madarakani, aliwahi kugombana na rais mmoja wa majirani zetu, mmoja wa marais ambao wanatuzunguka. Yule rais akamwambia, ingekuwa ni mimi nina bandari, wananchi wangu wasingekuwa ombaomba. Ilikuwa ni tusi la straight to the face, ilikuwa ni tusi la moja kwa moja usoni. Kwa hiyo ndugu, bandari, issue ya bandari haijaanza jana wala leo. Issue ya bandari imeanza miaka hiyo. Mama Samia ana finalize tu, yeye anahitimisha. Baba yetu kashafariki, what can we do? Nimewahi kueleza kwenye moja ya video yangu, Magufuli ni nationalist. Magufuli ni kama Putin, kama Xi Jinping, watu wote ambao wanawapenda raia kuliko ubepari. I mean, they love their citizens than what the rest of the world are talking about them. Wanaitwaga dictators. Recently Xi Jinping kaitwa dictator, Putin anaitwa dictator, Gaddafi aliitwa dictator. Hebu think about all these people who love their citizens than anything else. Iko hivi, ubepari ni uuzaji wa nchi. Wote tumekwenda shule, kama kwenda shule samahani, lakini kwa wale ambao tumefanikiwa kwenda huko tunajua kabisa capitalism is a selling of a country. Imagine mtu anakuja kwenye ardhi yangu anawekeza 100 years, manake nauza ardhi mimi na kizazi changu cha wakati huo, contemporary generation imeuzwa. Tusidanganyane. Wewe unavyosikiaga Marekani kuna kodi nyingi, unajua kwa nini? Marekani sio wa Marekani, Uingereza sio wa Uingereza, Ujerumani sio wa Ujerumani, Wajerumani. Zile ni capitalist country. Hakuna kitu serikali inamiliki. Kazi ya serikali ni kuokota kodi tu, kila kitu kimeshauzwa. So this is the system now inaletwa katika nchi zetu. Kumbuka Tanzania ina background ya ujamaa. Ujamaa manake nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya wananchi. Ubepari, nchi na vyote vijazavyo ni vya makapitalisti, yani vya mabepari. So this is what Samia is bringing to us. Tunajua jamani, kama Samia amefail kuoperate bandari, sasa tumlaumu nani? Samia kufeli ni mfano mzuri kwa jamii zetu za Kiafrika. Jamii zetu za Kiafrika zina muundo fulani hivi wa kiuchumi. Baba anakuta ni mpambanaji kweli, anapambana, sasa familia inakuwa na maisha mazuri, nyumba nzuri, usafiri, everything. Lakini ghafla baba akifa tu, kila kitu kinatawanyika na familia inarudi katika umaskini ambao hauelezeki. So this is what Samia is defined to us. Just baba amekufa, ameshindwa kuoperate, na baba alipangalia bandari kama jicho lake. Day and alikuwa na ambush pale, tunakumbuka yeye na timu yake nani, Majaliwa. Na Majaliwa cannot say anything. Majaliwa lazima amback mama, Majaliwa lazima amsifie mama ili maisha yake yaende. Majaliwa can say nothing. Majaliwa ni kama mjomba. Familia, baba akifa katika familia, wajomba hawana nguvu. Baba wakubwa akina Kikwete, Kikwete na Samia are just one. They are capitalist driven. Magufuli, yani nchi imewahi kuwa na nationalist wawili tu, watu wanaoipenda nchi katika blood zao. Alafu sijui kwa nini hao marais wametoka bara, marehemu Nyerere na marehemu Magufuli. Nature ya watu wa bara ni kwamba ni watu wanaamini katika kazi kuliko kuboss. They don't sit in a office and boss people. They go in a field and work. Ndio nature ya watu wa bara. Lakini nature ya watu wa pwani, they like to boss, sit in a office and boss. Na when you are good in bossing, capitalist wanakupenda kweli. And this is what happening to our country. Ndugu, bandari imeuzwa, tusidanganyane. Sakata la bandari lilianza jana na juzi, limeanza kuanzia kipindi cha Kikwete na makapitalisti walianza kuichokonoa bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo alichokifanya mama ni kufinalize tu. Ndugu, tusidanganyane, we failed, big fail. What can we say? Tuseme nini sasa? Mama is just sold the bandari, tusidanganyane. She has just accomplished what baba mkubwa alikianzisha. She just done that. Imagine baba yetu angekuwepo, nani angeleta hiyo idea ya bandari kuwekezwa? Imagine Magufuli angekuwa hai leo, who could dare bring in front of him bandari kuuzwa? Hakuna angeweza kuthubutu kumletea hiyo idea. Yaani tumeshindwa kuendesha mlango mkubwa wa mapato ya nchi yetu wenyewe. Ndugu zangu, tunaelekea wapi? Eh? Ukiona nchi yako inasifiwa na capitalist, you are be fucked like a cheap bitch. I'm telling you, this is true Tanzanians. We are be screwed like a cheap motherfucking bitch. Bandari ishauzwa, tusidanganyane, all to medias, to western medias, to Wasafi, sijui to Clouds, every media lazima imsifie mama kwa sababu ya capitalist operated now. Our country is slowly moving to the capitalist operation. Tusidanganyane. We've just sold kwa sababu mama ameshindwa kuendesha. She's just failed. Maybe makosa tumlaumu baba. Baba hakumfundisha mama namna ya kuendesha nchi. Baba alikuwa mtafutaji, mhangaikaji, maskini ya Mungu, hakumfundisha mama. That's what I can say. Tumlaumu mama, baba. Baba was so good. Kila mmoja anamkumbuka baba. But what can we do? Mama is just failed. Total failure. What can we say, man? Eh? Tumeshindwa kuoperate bandari. Like serious? What else left? I'm telling you, One day kuna mtu atakuja atauziwa Kilimanjaro. Slow slow, kidogo kidogo. One day kuna mtu atakuja atauziwa mipaka ya ziwa Victoria. Investment si uwekezaji. All big way of our income, kuna watu watauziwa, kwa sababu hakuna watu wanaotamaniwa na makapitalisti kama Tanzania, kwa sababu wanajua background yetu tuliwakataa, wana hasira na sisi kuliko mnavyojua nyie, kwa sababu kumbuka katika kitabu cha makapitalisti sisi tuko blacklisted, kwao wanatu review. How can we go back and fuck these people who disowned, who rejected us? I'm telling you, nawaambieni ukweli Tanzanians, katika capitalist books sisi tuko blacklisted kwa sababu tuna background ya ujamaa. Sisi akina Putin, akina China wote tuko kitabu kimoja. China na Russia washajitoa. What about us? Kama wewe ni Mtanzania kweli, muombe sana Mungu hii multipolarity ikue. Multipolarity ikisimama, ndugu, Tanzania ni moja ya mataifa makubwa. I'm telling you, katika ukanda wetu we are superpower. We got everything. We got every reason to be superpower in our region. Believe me. Kenya imelazimishwa na capitalist society kuwa superpower katika region yetu. Kenya hana hizo sifa. We got big land, we got a lot of natural resources. Imagine Mtanzania ukitaka kuuza product yako kwenye world market lazima ipite Kenya. Yani Kenya ndo dalali wetu. Ndivyo Kenya alivyo be assigned. Whatever you, Tanzanian wanna sell in world market should pass to Kenya as our middle person. Ndivyo Kenya alivyopewa hayo mamlaka. Lakini kama multipolarity itasimama, kwa sababu tuko kwenye unipolarity ambayo Marekani ni baba, lakini multipolarity wakubwa wanakuwa wengi. China anakuwa mkubwa, Russia anakuwa mkubwa, Mwindi anakuwa mkubwa, so you can choose who you can trade with. So for true Tanzanian, sali sana multipolarity isimame ili na sisi tujipambanue katika ukanda wetu, la sivyo kuna siku hata sisi wenyewe tutauzwa. Unapita barabarani, mzungu au Mwarabu anakuita na kuambia kuja hapa, leta matako yako hapa, nishauziwa na serikali yako, pumbavu wewe, kuja fanya hii kazi. Yes, kwa sababu ndiko we are moving there man, we are moving there right there. Tunaanza kupoteza ule uhuru wetu kwa sababu ukisha invest unapoteza your right totally. Msione Putin anaiharibu haribu Ukraine. Putin anaiharibu Ukraine kwa sababu capitalist wanaitamani nchi yake. Russia is not be run like a capitalist country. Russia is everything. Russia is state owned, inamilikiwa na serikali kuu. Uchumi mkuu wa Russia unamilikiwa na serikali kuu. Uchumi wa China, China wana kitu kinaitwa hybrid economy, manake capitalist plus socialism. Yani kuna wanasema hivi, uchumi wa China ni hybrid kwa staili hii, kuna private enterprises na public enterprises, lakini kiongozi wao mkuu ni CCP, yani China Communist Party. Kwa hiyo wale capitalist hawana nguvu kwa sababu juu yao yuko CCP. That is China economic system. Lakini Marekani ni total capitalist. Manake nini? Hakuna kitu Marekani anamiliki. Every single thing is owned by the capitalist. Imagine American country is be run by 10% of the people. 10% ya Marekani ndio decision making. Serikali ni mtekelezaji wa kile ambacho capitalist wanaamua. Amerika mnaga uchaguzi, yale ni maigizo. They know Amerika amnaga multiparty kama wanavyotuhubiria sisi tuwe na vyama vingi. No, wale ni uniparty, wana kitu kinaitwa military industrial complex, ndio taasisi inayoongoza ile nchi. Kwa wanaofuatilia geopolitics wanaelewa anachokizungumza. So we should not get there. Hatutaki tufike kule tupoteze uhuru wetu wa kutembea wa Tanzania. Capitalism is satanism. I've just said again. I've said again. Capitalism is satanism, gentlemen. Tusikubali tufike huko. Kidogo kidogo bandari K. Sasa ushaona bandari, kitu gani kikubwa kimebaki? Imagine tumemaliza kuuza bandari, kitu gani kitabaki kuuzwa kama sio kuuza Makilimanjaro, maziwa yote, every single thing in huko bara kitauzwa, na sisi wenyewe tutauzwa tu, tutakuwa tuna tena sauti bro. Ni very danger kwa Mtanzania unayependa taifa, ombea Mungu multipolarity ikue, kwa sababu vita ya pale Russia na Ukraine ni capitalistic country, they are fighting for their existence, because if Russia is gonna win this battle, capitalism is going to crumble. Ubepari unakwenda kufa, and Rusia akiishinda hivi ubepari unakwisha lazima. So they are really they know. Na I'm telling you, tumuombe Mungu sana, mwisho wa hii vita inaweza ikawa ni nuclear exchange. Asikuhubirie mtu yeyote kwamba eti uwekezaji ni kitu kizuri. Uwekezaji maanake umeshindwa kujitawala mwenyewe, you fail to manage yourself. Kwani hao wanaokuja kuwekeza, do they bring money? They don't bring money, they bring leadership. Ni uongozi tu. Yani when you in capitalism, yani umeshindwa kujimanage mwenyewe. Sasa unashindwa kujimanage mwenyewe, maisha gani haya? You know, let me tell you, kuna kitu kimoja ndugu, when you so serious, ukiweza kumanage, yani kwenye management ukiwa serious, hao watu unajua wanakuhitaji, wanakuletea kitu kinaitwa Human Rights Watch kwamba unakiuka haki za binadamu. Unamwona Xi Jinping, Xi Jinping ananyonga watu vibaya sana. When you misuse public office you are being unanyongwa, you are being hung. Putin kashaua watu kibao. Kwenye uongozi watu tusichekeane jamani. Kwa nini hao wenzetu wanatufundisha vitu vya kipumbavu? Yaani wanatufundisha vitu ambavyo For sure, yani it is impossible kwa sababu they know if we adapt their culture, yani tukiuishi utamaduni wao lazima tutafail, kwa sababu wanakuhubiria kitu ambacho wao wenyewe hata wakitekelezi. Ukiwa so strict unakiuka haki za binadamu, yaani umzae mwanao alafu kumdiscipline mtu akupangie. Does that make sense? Tuambiane jamani, your own child ukimchapa unakiuka haki za watoto. Mwanao kaja anataka kuwa shoga, jamani tusiende huko. Just finish. Amen. Mnanielewa? Western ni wanafiki katika level ya hali ya juu.